Hatua zote nzuri na zenye manufaa huanza kama wazo. Licha ya kuwa mwanzo huwa mgumu, lakini ukifanyia kazi kwa bidii, suala hilo litageuka kama funzo, maana ajifungaye kibwebwe si bure ana mchezo. Ni kama mvuvi awapo katika chombo chake baharini, na matumaini tele ni kupata samaki wa kutosha ili wachuuzi wapate, na yeye walau wabakishe wachache kwa ajili ya kitoweo. Vivyo hivyo katika uanzishaji wa kampuni inahitaji mipango, weledi na mikakati ili kampuni izalishe kile ulicholenga, na ili ifanikiwe zaidi inahitaji kukupa ukaribu na wadau. Kampuni yako ikisajiliwa itakupa wigo mpana wa kufahamika zaidi, na katika suala hili wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA itafanikisha ndoto yako ya kusajili kampuni yako kwa haraka. Karibu tuketi sote ujue nini maana ya umuhimu wa kuipa utu wa kisheria kampuni yako.
Kama tunavyofahamu, katika nchi zote zilizoendelea na zinazoendelea, uchumi wake au uchumi wa nchi yoyote unategemea hasa kwenye makampuni. Na ukitaka kujua mtu ni tajiri au mtu aliyefanikiwa, karibu asilimia kubwa ya watu hao wanamiliki makampuni. Kwa hiyo kampuni ni kitu kimoja muhimu sana katika uchumi wa nchi.
Manufaa ni mengi ukifungua kampuni, ukizingatia mfumo wa usajili umerahisishwa zaidi, kukupa msaada wa kujisajili popote pale ulipo kwa kutumia mtandao, huku ada za huduma hii zikiwa ni rahisi zaidi. Mafanikio ya wengi hutajwa kutokana na kufungua kampuni na kuzirasimisha, kama anavyoeleza afisa usajili Gift Raphael.
Kuna faida nyingi ambazo zinapatikana kutokana na usajili wa kampuni. Moja ya faida hiyo inaweza kuonekana katika ulipaji wa kodi. Mtu anapomiliki kampuni, ulipaji wake wa kodi unakuwa tofauti na yule mtu ambaye anafanya biashara bila kuwa na kampuni. Kwa sababu yule anayemiliki kampuni mahesabu anafanya mwenyewe, na pia makadirio anajikadiria yeye mwenyewe, na pia kodi yake analipa asilimia 30 ya faida, sio ya ile hela ambayo amewekeza kwenye biashara. Na hapo ndipo inapotoa utofauti mkubwa kwa mtu mwenye kampuni na asiye na kampuni. Kwa hizi biashara zetu ambazo tunafanya tu bila kuwa na makampuni, inapelekea wewe kulipa kodi hata kama hujatengeneza faida. Maana unapoenda tu mwanzo wa mwaka utafanyiwa makadirio, na hayo makadirio wenyewe wanaangalia tu unafanya biashara gani bila kujali wewe utaingiza faida au utapata hasara. Na ukishakadiriwa ni lazima ulipe hata kama umepata hasara. Sasa ukija kwenye kampuni ni tofauti. Kampuni unalipa asilimia 30 ya faida uliyopata kwa kipindi kile cha kufanya biashara. Faida ya pili ambayo inatokana na usajili wa kampuni ni kuwa mara baada ya usajili wa kampuni, wewe unakuwa umerasimisha biashara yako. Hivyo serikali inakufahamu, dunia inakufahamu, na hata watu ambao wangependa kufanya biashara lazima watakutafuta wewe kwa sababu umerasimisha biashara yako. Yaani umetoka kwenye mfumo usio sahihi na umeingia kwenye mfumo sahihi wa kufanya biashara. Faida ya tatu ya usajili wa kampuni ni hii. Mara unapokuwa umesajili kampuni yako, inakuwa ni fursa kwako kupata fursa mbalimbali za kibiashara, hasa kwenye taasisi za serikali na hata zisizo za serikali. Hapa ninapoongea fursa ni namaanisha hasa hasa tenda. Tenda zozote ambazo zinatolewa na serikali au watu binafsi wanatoa kwa watu ambao wamesajiliwa, na hivyo kipaumbele cha kwanza ni wale wanaomiliki makampuni. Sasa kama hauna kampuni, maana yake wewe hiyo fursa kwako imekupita. Ndio maana nashauri watu wote wanaopenda kufanya biashara katika mfumo sahihi wafungue makampuni. Faida ya nne, pindi unaposajili kampuni inakupa wewe fursa au inakuwa ni rahisi kwako kukuza mtaji kwenye kampuni. Mtu anaweza kujiuliza, je, anawezaje kukuza mtaji kwenye kampuni yake kirahisi akiwa na kampuni? Moja ni kwa kuuza zile hisa za kampuni kwa wawekezaji au wafanyabiashara mbalimbali. Pili, mtu anaweza kukuza mtaji wake kwa kuingia ubia na kampuni mbalimbali, zinaweza zikawa za nje au za ndani. Sasa kampuni inapoingia ubia na kampuni yako, maana yake kuna hela wanaenda kuwekeza kwenye kampuni yako, hivyo inafanya mtaji wako wa kampuni kuwa mkubwa zaidi.
Yatajwa kampuni licha ya kukupa wigo wa kukuza mtaji wako, pia hutoa nafasi kwa mwekezaji katika kufanya biashara nyingi zaidi zitakazomkuza kiuchumi, kama anavyoelezea afisa usajili.
Faida ya tano inayotokana na usajili wa kampuni, ukishakuwa na kampuni inakupa nafasi ya kufanya biashara nyingi kwa wakati mmoja. Yaani kampuni moja ikafanya biashara hata 10, tofauti na mtu binafsi ambaye anafanya biashara. Maana ukienda TRA watakufanyia makadirio ya biashara moja ambayo unafanya, na ukitaka nyingine lazima uende tena ufanyiwe makadirio. Lakini kwa kampuni ni rahisi kufanya biashara nyingi kwa wakati mmoja. Faida ya sita, mara mtu anapokuwa au anamiliki kampuni inarahisisha au inamsaidia yeye kurithisha watoto au ndugu. Kuna zana tunasema au kuna neno lingine inafahamika kama kampuni ni going concern. Tunaposema going concern, mmiliki au wale founders wa kampuni ambao walikuwa ni waanzilishi wa kampuni wanaweza wakafa, lakini kampuni kwake kufa si rahisi, na ndio maana tunasema going concern, kampuni inaendelea. Kwa hiyo ukishakuwa na kampuni inakurahisishia wewe kurithisha watoto wako au kurithisha ndugu yako mara unapofariki au inapotokea unaamua kupumzika. Faida ya saba ambayo inatokana pale pindi mtu amesajili kampuni yake BRELA ni upatikanaji wa mkopo katika taasisi mbalimbali za kibenki. Inawezekana kupata mkopo kwa mtu ambaye hana kampuni au yule ambaye anafanya biashara yeye mwenyewe ikawa ni ngumu sana au asiweze kupata kabisa katika taasisi mbalimbali za kibenki. Lakini mara unaposajili kampuni yako na kufuata au kufanya kama sheria inavyokuelekeza katika kampuni yako, hivyo inakuwa ni rahisi kwako kupata fedha kutoka taasisi mbalimbali za kifedha.
Huenda umekuwa na maswali mengi kuhusu biashara yako au kampuni yako kupewa utu wa kisheria. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA inaipa utu wa kisheria biashara yako, swala linalofanya biashara yako kuweza kujiimarisha na kujidhatiti katika nyanja tofauti tofauti, kama anavyotufumbua macho afisa usajili Gift Raphael.
Kazi kubwa inayofanywa na BRELA kama wakala wa usajili wa biashara na leseni ni kuipa utu wa kisheria biashara yako. Mtu anaweza akajiuliza, utu wa kisheria maana yake nini? Na sisi naweza nikakwambia kuwa utu wa kisheria unatokana mara baada ya mtu kupata cheti cha usajili, pale anakuwa amezaliwa mtu kisheria. Kwa hiyo kampuni, kwa neno lingine tunaweza kusema kuwa ni mtu kisheria. Sasa hii zana ya utu wa kisheria tunaweza tukaiona sehemu gani kwenye kampuni? Moja, kampuni ikishasajiliwa anaweza kukopa na kukopesha kwa jina lake mwenyewe au kwa jina lake lenyewe. Kwa hiyo kampuni anasimama kama mtu ambaye hana nafsi kama binadamu wa kawaida, lakini anafahamika ni mtu kisheria. Kampuni kama mtu kisheria anaweza kuingia mkataba na kampuni nyingine au na mtu mwingine. Kama ilivyo kawaida, binadamu kwa binadamu tunaweza tukaingia kwenye mikataba mbalimbali, lakini kampuni inavyosajiliwa inakuwa na utu wa kisheria, hivyo anaweza kuingia kwenye mkataba na watu au taasisi mbalimbali na yeye akaonekana kama ni mtu. Kampuni kama mtu kisheria anaweza kushtaki au kushtakiwa, na ndio maana ukiweza kutembelea nyaraka mbalimbali za mahakamani unaweza ukaona kampuni imeishtaki kampuni nyenzake au kampuni imeshtaki watu wenzake. Hiyo maana ya kusema kuwa kampuni inakuwa mtu kisheria inaonekana sehemu hiyo, kuwa kampuni anasimama kama mtu wa kawaida ambaye anaweza kushtaki na kushtakiwa mahakamani. Pia kampuni inaweza kumiliki mali zake Zenyewe. Kuna wanahisa kwenye kampuni, kuna wakurugenzi kwenye kampuni, lakini kampuni kama mtu kisheria ana mamlaka au ana ile nguvu ya kumiliki mali zake zenyewe ambazo hizo zitatambulika kwa jina la kampuni na mmiliki anasomeka kuwa kampuni. Mfano kwenye kumiliki ardhi au kumiliki mali mbalimbali ambazo kampuni inaweza kuzinunua kutoka kwa watu mbalimbali. Hivyo basi, kampuni kama mtu kisheria anakuwa tofauti na wanahisa au wakurugenzi kwenye kampuni. Na hii dhana inaweza ikaonekana zaidi pindi kampuni inapoingia mkopo na taasisi mbalimbali za kifedha. Pale inapotokea kampuni imeshindwa kulipa deni. Kampuni inaposhindwa kulipa deni, wamiliki au zile taasisi mbalimbali za kifedha hazitatoka zikaenda kumtafuta mtu fulani ambaye ni mkurugenzi au mtu fulani ambaye ni mwanahisa na kuchukua mali zake ili ziweze kufidia deni lile. Kampuni na wanahisa wa kampuni ni vitu viwili tofauti. Kampuni kama mtu kisheria anasimama yeye kama yeye. Na dhana hii inaweza ikaonekana uhalisia zaidi pindi kampuni inapoingia mkopo na taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa sababu kampuni inapoingia mkopo na taasisi mbalimbali za kifedha inaingia kama mtu aliyekamilika, hivyo kuwaweka pembeni wanahisa au wakurugenzi wa kampuni. Na pindi inapotokea kampuni imeshindwa kulipa deni lake, zile taasisi mbalimbali za kifedha haziwezi kusema zinaenda kuchukua mali za mwanahisa fulani inaenda kuuzwa na kulipia hilo deni. La hasha. Itatakiwa wale wanahisa ambao wamefanikiwa kulipia hisa zake zote hawatakuwa na deni lolote kwenye kampuni, hawatahusika kulipa deni la kampuni kwenye taasisi hiyo ya kifedha, kwa sababu wao jukumu lao kubwa ni kulipia zile hisa ambazo wamezichukua kutoka kwenye kampuni. Hivyo kwa mantiki hiyo, mali za mwanahisa anazomiliki zimetofautishwa na mali za kampuni zinazomilikiwa. Na ndio maana tunasema kama kampuni imeshindwa kulipa deni lake, zile taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zilitoa mkopo kwenye kampuni hazitaenda kutumia au kuchukua mali za mwanahisa na kuuza. Hapana, zitatakiwa kuchukua mali za kampuni ambazo zipo kwenye jina la kampuni, kuuza na kulipia deni lao.
Elimu ni kubwa na inahitajika kila mahala, na kama wasemavyo wahenga kuwa elimu ni bahari, nasi tutajikita kila mahali kuhakikisha unaipata kwa ufanisi na ukaribu zaidi, ili uweze kufahamu mengi wewe pamoja na wadau wengine.
Hivyo ndugu watazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kuwahimiza au kuwakaribisha kusajili makampuni. Na sisi kama wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA tumejipanga kimkakati, kimadhubuti kuhakikisha kuwa unapata kampuni yako kwa urahisi na kwa wakati au muda mfupi. Na kizuri zaidi, huduma zetu za BRELA zinapatikana kwa njia ya mtandao. Popote pale ulipo, unaweza ukasajili kampuni yako.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.